Miongoni mwa ufaulu mkubwa wa dhambi kuendelea kukutafuna, kukuumiza, kukuvuruga, kukuchokesha, kukufanya uwe wa hovyo, ufanye maamuzi ya hovyo. Miongoni mwa sababu kubwa ya dhambi kupata nafasi ya kutotoka na kutoishinda kwenye maisha yako, dhambi inakutengenezea uifanye iwe ya siri, yaani inakutengenezea mazingira kwamba ukinitaja tu, ukiniweka wazi mimi kama nimetawala maisha yako, basi unaibika, utaaibika, utaonekana wewe ni mwanadamu wa hovyo, mwanadamu dhaifu sana. Kwa hiyo cha umuhimu hapa, endelea kutosema, kwa sababu ukisema unaibika. Endelea kutosema ili nikutafune, nikukongoloe mpaka pa mwisho. Hiyo ndiyo dhambi. Hasa hizi dhambi zinazoonekana ni za sirini sana, yani hizi dhambi za kificho kificho watu wanazifanya wakiwa vyumbani tu, vyumbani, wakiwa vioni. Kwa mfano, kwa watu ambao tumejichua, tumepiga punyeto, tunafahamu yani dhambi inakutengenezea mazingira, wewe ukiniweka wazi wewe, yani wewe jua unaumia, jua unaumia, lakini kumbe kwa kadiri unavyozidi kuifanya inaanza kujenga mizizi na jenga ngome, ngome, ngome. Hata siku utakapokuja kutaka kupata msaada umeshachelewa sana, imekukongoloa sana, imekuharibu sana, kwa kiasi kwamba kuanza kung'oa sasa, kuvunja kuta za Yeriko ni mapambano makali na itakuchukua siku nyingi. Sasa kimsingi dhambi yenyewe inafahamu, huyo shetani, mapepo hayo nyuma ya maamuzi yote mabaya, nyuma ya ubaya wote unaofanya, yanafahamu. Kwa kadiri yanavyokutengenezea kwamba aibu, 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 yanakuingiza ndani ndani ndani, ili unapotaka kuja kupata msaada ikugharimu, ikugharimu, yani uifike hatua mpaka utamani kujiua tu, uone suluhisho la hapo kutoka ni wewe kufa. Lakini kumbe kufa nako sio suluhisho, bado ni maamuzi ya kijinga na maamuzi ya kipumbavu sana. Hiyo ndiyo dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13, Biblia imeweka msingi kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye, azitubuye na kuamua kuziacha, huyo atapata rehema. Huo ndio miongoni mwa misingi bora sana na mizuri na yenye nguvu ya kushinda dhambi. Dhambi inatakiwa uvae ujasiri wa kuiweka wazi kwa kutafuta msaada kwa gharama yoyote, kutoona aibu, kwa sababu hata kama utaona aibu kwamba unapitia 1 2 3, wewe unajichua, unajizini, unapiga punyeto, unafanya dhambi fulani ambazo unashindwa kutoka, hata kama ukifanya hivyo we bado inakutesa. Na Biblia inavyosema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na hata ukisoma katika kitabu cha Galatia 6:7 pale kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Dhambi yenyewe hata kama unaifanya kwa siri, matokeo yake hayawezi kuendelea kuwa ya siri. Yaani wewe lazima utajulikana tu, maamuzi yako utafanya vibaya. Chochote unachokifanya hautakifanya vizuri, kwa sababu moja, unakuwa umevurugwa, kuna kitu kinakutafuna kwa ndani ambacho kwa hicho unatamani kukiacha. Kwa hiyo mwisho wa siku kinaathiri ujumla wa maisha yako. Nikusihi mtu wa Mungu, dhambi inatakiwa uvae maamuzi ya kijasiri kupambana nayo kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Usikubali ikutafune, ikutafune. Tuone tu mtu tu jamaa ameamua kujiua, amejitundika, amejinyonga, amekunywa sumu, mara mwingine amejitupa gorofani, amejiingiza baharini, amekufa. Kisa kumbe alikuwa na vitu vimemtinga, yani vimemtafuna kwa siku nyingi, alafu ameshindwa kupata suluhisho. Kimsingi msaada uko kwa ambao wanautafuta. Yani msaada hauko tu kimya hivi utakufuata msaada. Hapana, msaada wenyewe unawakuta wale ambao wanapambana kutafuta suluhisho. Wewe kama unaendelea kujifungia chumbani kwako, unawaza mwenyewe, yani unaona tu kwamba mimi hapa nijitenge, nijifiche. Kujificha, kukaa peke yako, mazingira ndani ya kujificha sio suluhisho, sio suluhisho. Mwisho wa siku utaona tu ujinyonge, ujiue, lakini kumbe hata hayo nayo sio maamuzi ya busara. Kuendelea kujitengatenga, kujificha ficha kwa sababu nimevurugwa, sio suluhisho. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe na ushindana na kila shauri lililo jema. Mashauri ambayo ungeweza kuyapata kwa watu wakusaidie kutoka hapo ambapo umekwama, hauwezi ukayapata kwa sababu wewe Hauna mpango huo, unaona tu kwamba akili zako zinavyokuambia ndio hivyo hivyo, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza na mstari wa 9 wa 10 pale, hakuna jambo jipya. Wewe ambapo unaona umekwama, unapoona kwamba wewe haiwezekani, wako watu wa design yako ambao wameshatoka kwenye hilo eneo, wako watu ambao wameshapata ushindi wa mazingira hayo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kukusaidia, kukwambia pita hapa, pita hapa, acha hiki, acha hiki, fanya hiki, fanya hiki, ili uweze kutoka. Lakini kuendelea kujifunika funika mazingira, unywe pombe, ukazini, uvute bangi, mimi nikuhakikishie hivyo sio tulizo. Hivyo yani kwamba ndo nitarelax, nitapunguza maumivu. Maamuzi mabaya yoyote hayawezi yakakutuliza moyo wako. Utafanya maamuzi mabaya bado yanakurundikia machungu, yani yanaendelea kukujazia, kukuvurugwa, kuvurugwa. Mwisho wa siku utaamua kufanya maamuzi ya hovyo. Nikushauri na nikuambie, video hii popote ambapo inakufikia, imekusudia kukusaidia, na huyo jirani yako mtumie, imekusudia kukusaidia kwamba maeneo yoyote ambayo umekwama unahitaji neno moja tu kutoka kwa mtu fulani ambaye kwa huyo amefanikiwa, ili aweze kukusaidia. Kufanya maamuzi yote mabaya ya kuondoa uhai wako sio suluhisho, sio suluhisho. Kukaa kujishauri wewe na wewe tu na nafsi yako kana kwamba ndio utakuwa na maamuzi bora sana, sio. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 9 pale, inasema kwamba moyo huwa ni mdanganyifu sana zaidi ya kitu chochote, tena moyo wenyewe una ugonjwa wa kufisha. Mashauri ambayo una peke yako na waza tu peke yako hauwezi ukatoboa, na ndio maana hapo ulipo umekaa siku nyingi, umekwama kwa siku nyingi, kwa sababu ulitaka wewe mwenyewe utafute solution wewe mwenyewe. Yani wewe upo kwenye gereza fulani alafu unataka uvunje, ukate kamba, ukate minyororo. Unahitaji msaada, mtu wa Mungu, unahitaji utolewe na mtu hapo, unahitaji mtu akusaidie, akupe njia, fanya hivi, fanya hivi. Na ndio maana umekaa miaka 3 saizi, miaka 2, miaka 5 kwenye aina moja ya mkwamo, hauna majibu, kwa sababu umegoma kupata mashauri ya watu ambao wameweza. Sasa hivyo hauwezi ukapata msaada. Mwisho wa siku utaamua kuondoa uhai wako na kupotea na kwenda huko unakokimbilia, ukifikiri huko ndo utaenda kupumzika, nako unaenda kukutana na mchaka mchaka tu fulani ambao hauwezi kupumzika. Mimi kwa uchache wake, neema ya Mungu iweze kuokoa, ikusaidie, lakini kwa wakati huu ni ombe mahali popote, kwa wewe ambao mpata kunisikia, maombi haya yakawe msingi wa kukutakia neema ya Mungu iwezayo kukusaidia, iwe pamoja nawe. Na baada ya maombi haya usishie tu kusikia maombi. Maombi haya ni msingi pia wa kukuonyesha kwamba okay, njia ya kutoka ni hii, nitafute kwenye namba zangu, ama watu kwa mtu yoyote ambaye unaona kwa huyu ni sahihi, anaweza kakupa namna ya kutoka kwenye mkwamo wowote ulionao. Mfuate mtu huyo, hata kama nyakati zote ulikuwa unaogopa, unamwonea aibu, ni heri sasa kwa video hii ikusaidie kufuata mtu ambaye anaweza akawa sababu ya kukuvusha hapo ulipo. Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu, na kubariki na kukutukuza kwa sababu ya ndugu huyu ambaye ampata kusikiliza video hii. Nasema asante kwa sababu hata muda huu aliotoa kusikiliza maneno haya ni kwa sababu ameamini kwa maneno haya yanaweza akawa sababu ya yeye kumkwamua pale ambapo amekwama. Ni kweli yamkini yako mazingira, maeneo mengi ambayo amejaribu kutoka kwa miaka mingi lakini ameshindwa. Basi maneno haya, maombi haya yawe sababu ya kumsaidia kusimama na kuona kwamba inawezekana. Maeneo yote ambayo aliona kwamba ni mwisho, mwisho wa akili yake, mwisho wa ufahamu wake. Kimsingi Mungu, wewe ni Mungu uwafundishaye watu wapate faida, na hata mimi naamini kwa kipande ambacho umenisaidia, maeneo ambayo nilikwama kwenye kujizini, kupiga punyeto, nikaona haiwezekani. Hapo nilitoka kwa ushauri na kusikia mahubiri kadha kadha, kuwasikia watu ambao wameshinda na wametoka kwenye mazingira kama haya. Hata mimi leo nimepata ujasiri wa kuja mbele ya mtu huyu kusema maneno haya nikiamini kwamba mtu huyu amekwama, lakini anahitaji neno moja tu ambalo linaweza likamtoa. Na hata sasa nimepata nafasi ya kuomba maombi haya kwa uchache, nikiomba neema yako, uwezesho wako uweze kumfikia, kumgusa alipo, pale alipo, Neema yako iweze kuokoa ikaweze kumsaidia kuchukua maamuzi yaliyo bora zaidi. Maana baada ya kusikia, baada ya kupata neema hii tokayo kwenye maombi haya, haitamwacha tu pale pale, bali itamuhitaji aanze kufanya maamuzi ya kuchukua hatua mbalimbali, kujitenga na baadhi ya vitu, kuacha baadhi ya vitu na kuwa na utaratibu mpya wa maisha ambao huo utamsaidia adumu kwenye mfumo fulani ambao utamfanya awe na maisha ya furaha na amani. Sawa sawa na maneno ya Paulo, anasema ni neema yako Mungu pamoja nami, kwamba neema tupu kuombewa tu badiliko ama neema ambayo inaweza kumtoa haitoshi, bali ni neema ambayo inaendana, inaambatana na maisha, mfumo fulani wa maisha ambayo kwa hiyo utamsaidia mtu huyu aanze kujitenga na kila mazingira ambayo yanamsababisha aingie kwenye changamoto ama kwenye namna ambazo zinamuumiza. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako Mungu aliye hai, nikimwacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo liwezalo kuokoa, na kwa damu ya Yesu Kristo iwezayo kutakasa fahamu na kuingiza uhuru ndani ya maisha ya mtu. Ni katika jina na mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu na damu ya Yesu, amen. Ni kusii sana na kukwambia ni vema upatapo ujumbe huu, kama kuna hatua unaweza ukaichukua ya moja kwa moja ni kuona unapata ufumbuzi wa hiyo changamoto yako, unaweza ukaniandikia ujumbe wako kupitia namba yangu ambayo ipo kwenye hii akaunti. Tokea hapo naweza nikakushauri ufanye nini juu ya eneo ambalo unafikiri umekwama, na neema Mungu iwe nawe. Amen.